Naam, bwana huyu ni supporter mwingine tena wa Harmonize Konde Boy, au tunaweza kusema kwamba ni shabiki mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy. Huyu bwana ni OSTAZ Juma na Musoma. OSTAZ Juma bwana amezungumza kuhusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni baada ya DIAMOND Platnumz bwana kuzungumza kwamba yeye ana ndoto za kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND bwana, siku ambayo anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza alizungumzia issue ya kwamba yeye bwana ana plan au ana ndoto za kuja kuwa tajiri namba moja duniani, na ni kitu ambacho kilimfanya OSTAZ Juma amkebehi au apingane naye vikali. Alipinga na akawa anazungumza facts ambazo yeye yuko nazo kuhusiana na kwamba kitu ambacho amekizungumza DIAMOND sio sahihi, hakiwezekani, jamaa anajitamba tu bure. Alikuwa anazungumza na watu wa aina gani? Na akafikia mpaka hatua ya kwamba alitaka mpaka kumchapa makofi, kwamba iwapo tu kama yeye angekuwepo angemtandika makofi kwa hivyo vitu ambavyo alivyokuwa anavizungumza. Sasa leo OSTAZ Juma bwana ameruka tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Instagram yake ameweka video akiwa anazungumzia the same thing, akiwa anasema kwamba kwanza kabisa wakati DIAMOND anajitamba kwamba yeye anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani, wa lifestyle ambayo yeye anaishi akiilinganisha na lifestyle yake, OSTAZ Juma anakuambia kwamba yeye maisha ambayo yeye anaishi bwana ni expensive kuliko msanii yoyote yule kutoka Ufotokopini. Anasemaga hivyo akiwa anamaanisha kutoka Wasafi. Umeona bwana. Kwa hiyo OSTAZ Juma ameargue kwamba yeye lifestyle yake ni ya gharama, vitu ambavyo yeye anavyoviishi anavyomiliki ni vya gharama, pesa ambazo yuko nazo yeye ni nyingi kuliko msanii yoyote yule aliyoko Wasafi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa kwanza umsikilize, alafu nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya OSTAZ Juma kuzungumza hivyo, kisha pia vile vile nitakupa pia video nyingine ambazo utamsikiliza pia OSTAZ Juma akizungumza katika video nyingine kuhusiana na hiyo hiyo mada ya DIAMOND kudai kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja. Naona hii ni topic ambayo imemkera sana OSTAZ Juma baada ya DIAMOND kuzungumza hayo aliyozungumza, kwa sababu alizungumza kipindi ambapo anazindua Wasafi Festival kwa mwaka huu, OSTAZ Juma alireact and then amezungumza tena jana wakati ana perform kule Ruangwa kusini mwa Tanzania akiwa jukwaani, kwa OSTAZ Juma amereact tena. Msikilize hapa.
Maisha ninayoishi mimi OSTAZ Juma na Musoma, hakuna msanii wa Bongo Flava wa kutoka Ufutokopini anayeweza kuishi maisha hayo. Najua hamtaamini, ila ninajua kwa nini nasema hivyo. Hakuna msanii wa Bongo Flava wa Ufutokopini anayeweza kuishi maisha hayo. Wallahi na hapa, wallahi na hapa, ninamaanisha. Lakini bado sijasema kama nitakuwa tajiri namba moja duniani, alafu mpinda miguu atoke huko nitakuwa tajiri namba moja duniani. Umepauka ugoko utafikiri nini?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza OSTAZ Juma na Musoma, na hiyo bwana akaiambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba maisha ninayoishi Dynamo atasubiri sana, ambapo hapa comment zilizojitokeza ni kweli. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ni kweli kabisa maisha yako ni magumu, sio kama ya mwanzo. Nisije nikatoa siri zako bure, ukaaibika. Kaa kimya, kaa kimya tu na hilo jambo. Tena siku hizi unajidai kwamba unaswali, kipindi kile ulikuwa huswali, leo hii maisha yamekupiga ndio umemkumbuka Mungu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe acha ujinga, kwani nyinyi Wasukuma mna shida gani? Akili ndogo, ukishauza ng'ombe sasa wewe ndio unakuwa ng'ombe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mashavu kama korodani za nguruwe, meno machafu, hela huna, umaskini umekutawala, sema bila DIAMOND Platnumz huwezi kula. Na huwaga najiuliza kwamba ulitoaga wapi hela bila, utatoa wapi hela bila kumsema DIAMOND Platnumz? Kafie mbele. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana watu kama nyinyi Mwijaku ndo kiboko yenu, alishafanya haya watu wakamzingatia, na wewe tafuta tobo lingine la kutoboa. Hii comment time is too late. Hii content time is too late. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mdogo kwamba bwana bro ushazeeka sasa, hizo pigo waachie vijana. Unataka upigiwe ngoma kuwa sasa umezeeka. Fikiria watoto wako Wanaonaje hizi clip zako? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani siku hizi umechanganyikiwa? Imekuwaje? Fanya kazi bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, muda wako wa kutamba umeisha. Juma, fanya maisha yako, acha kufutafuta kiki kupitia Diamond, changanya. Anasema kwamba cha kushangaza ni kwamba yeye hana hata mpango na wewe. Hivi huoni aibu? Unafurahia hadi Haya, ngoja tuishie hapo, lakini ngoja nikusikilizishe tena clip nyingine ambazo OSTAZ JUMA alizizungumza.
Nachotaka kuuliza kwamba huyu jamaa wakati anayazungumza haya maneno alikuwa amezungukwa na watu wa aina gani? Watu aliokuwa amekusanyika nao, aliokuwa nao ni watu wa aina gani? Ni wasomi au ni wale wale wa siku zote wasiojielewa, wasiojitambua na wao pia? Sasa na Watanzania pia wengi ambao pia wanaona sio uelewa wao pia ni mdogo, ambao wanajua kwa sababu katika dunia ya tatu kwamba sisi ni tuko katika dunia ambayo tunapelekeshwa, tuko katika dunia ambayo hatuwezi kufanya chochote kile tukawazidi wale watu weupe. Watanzania nao wasiojielewa, hiyo ni ndoto yake. Hiyo ndoto yake alitakiwa akiamka ajipige makofi. Ndoto aina gani hiyo? Hiyo ndoto alitakiwa akiamka ajichape, ajichape yeye mwenyewe. Ndoto gani? Ndoto gani? Eti ndoto, ndoto, ndoto za kipumbavu namna hiyo. Hiyo ndoto hiyo tena ni ya kwenda kuhadisia mbele za watu. Hivi wewe unaimba amapiano, amapiano, Jay-Z, Jay-Z, Puff Daddy hajawahi kuwaza, hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Michael Jackson hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo, na wapiga mapiano. Wewe mpiga mapiano na singeli, eti nitakuwa ndo namba moja. Umetuaibisha sana Tanzania, umetudhalilisha na virasta vyako vilivyosokotwa kama bangi. Yaani mimi Watanzania, naombeni nizungumze kitu kimoja. Watanzania kwa Watanzania na wa East Africa, kwa kweli ni siku zote wanasema kwamba msanii wetu ana mapungufu mengi. Msanii wetu yani ana matatizo ya kisaikolojia na akili. Umenifahamu? Kwa sababu unafahamu kwamba huko duniani nchi zilizoendelea ni dunia ya kwanza. Maana tunasema kuna tunaongelea dunia ya kwanza, dunia ya pili, dunia ya tatu, ambao sisi hata dunia ya tatu hatufiki, hatupo. Hatupo katika dunia ya tatu. Sisi huko Afrika hatupo katika dunia ya tatu. Ina maana nchi zilizoendelea, nchi ambazo wanatengeneza manyuklia, nchi ambazo wanatengeneza manetwork ya aina ya kila aina, nchi ambazo zikilala zinaibuka zinawaza tufanye kitu gani hii dunia iwe hivi. Wao ni mabilionea na kuna wengine hawajulikani popote na sio katika dunia, yani sio hawapo, na wengine hawasemi. Dunia ya tatu, mtu hajasoma hana hey, yaani kweli bangi mbaya, bangi. Serikali endeleeni kupiga marufuku bangi. Bangi ni mbaya. Eti mimi nitakuwa tajiri duniani. Duniani uwe namba moja dunia au ule hata Tanzania tu huwezi kuwa namba 1. Alafu Watanzania, ndoto yake, ndoto gani hiyo? Hiyo ndoto ndo hiyo ndio. Yaani kuna watu wengine viporo kweli, haki ya Mungu. Huyu jamani kiporo. Watu wengine viporo. Kwa hiyo Tanzania tujaribu kubadilika kwamba haya mambo anayosema huyu Dynamo ni mambo ambayo si ya kumsupport na kumpa kichwa. Maana anakoelekea ni kudata akili. Hafai. Kwa kweli nimemind, hakuna siku ambayo imeivuruga akili yangu, siku ambayo nimesikia maneno haya. Niliumia sana. Nilitumia zaidi ya milioni 2 kwenda mahali kula gutemu na watu wangu ili mradi tu nisiwe na ma stress. Maana alinichanganya. Mpaka sasa hivi jamaa anakoelekea ni wapi?
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.